Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawaida, mtangazaji wako anaitwa Alpha OG, Alpha Maunyama. Yes, kama unavyoniona hapa niko na kijana amazing sana, kijana wetu huyu hapa anaitwa Rando J au unaweza ukamuita Rama. Yes. Eh bana, today tuko hapa kanisani tunakuja kupiga mastori na moja kati ya vijana ambao wanapatikana kanisani ni wanakwaya, wanafanya vizuri sana. Ya siku ya leo tunakuja kwanza kupeana support huku kanisani, tunakuja kupiga mastori. Tunajua tena si Wakristo, Wakristo kama hawa nini, natakiwa tunaingia kanisani, tunapiga mastori kidogo kidogo, tunajua mambo ya kanisa yakoje, maana kuna watu wengine ambao wanabaki huko nyumbani lakini hawajui kanisa huku kunaendeleaje na mambo mengine kibao. Yeah. Kama mnavyomuona hapa nimemtambulisha kwa Rando J kwa sababu ndo jina ambalo nalijua, labda yeye pia ana jina lake ambalo ataliongea yeye kama yeye. Yes. Kijana, nafikiri ndo mara yako ya kwanza kuonekana kwenye TV yetu na inatakiwa waambie watu unaitwa jina gani, wewe ni nani?
Aha. Majina naitwa Rando J aka Rama Boy. Naishi hapa Georgia Lana.
Sogea huku kaka.
Sasa ndio hivyo yani. Yeah.
Na vipi kwanza wewe kama wewe upande wa kwaya, wewe unasimama kama nani wewe?
Mimi nasimama kama kiongozi wa kutengeneza vyombo kanisani. Sasa ndio hivyo yani.
Kwa hiyo wewe ni ndo wanaita nani yule mtu ambaye anasimamia mambo ya vyombo vyombo kanisani?
Yeah.
Unajua ndugu yangu?
Ya tunajua tunapima pima.
Au ni nani tu ni wamekuweka kwa sababu ushakuwa mkubwa ni?
Hapana, tunapima pima tu. Yeah.
Na vipi labda wewe mambo ya kanisa unayonaje, labda mambo ya kanisa na mambo ya watu ambao wanakaa nyumbani, wewe kama wewe unaweza ukaongea kitu gani hapo labda?
Bro, mkuje kwanza kanisani mpate kuona kwa injili vizuri yani. Yeah.
Eh bana, Rama na washauri, anaitwa Rama au Rando J unaweza kumuita. Ya, siku ya leo nimepata bahati ya kupiga naye mastori, labda anaweza akawa na mawili matatu ya kuwaelewesha nyie ambao hamjui kitu kuhusu kanisa. Kwa hiyo kaeni makini kumsikiliza Rama au Rando J. Yeah, mimi nasikia kwa majina yako mengine wanakuita kichwa panzi, labda unaweza ukatuambiaje?
Mimi kichwa panzi hapana. Hilo haina jina langu kabisa.
Hilo sio jina lako.
Ni watu wa nani? Wa kidunia dunia yani.
Wanakuongezea tu yani. Hao ni watu wa kidunia dunia ndio wanakuongezea kichwa panzi. Oh, sasa
Lakini majina naitwa Rama au Rando J. Yeah, ni hivyo yani.
Ya, na ni kitu gani ambacho wewe unakifurahia zaidi sana kwenye kwaya na mambo ya Kikristo zaidi?
Kwa iko vizuri, kwa iko maana tuseme ina furaha tena sana tu, tunaleta kwa watu kwa Yesu.
Kwaya ina furaha.
Sasa ndio hivyo.
Wewe ni watu wangapi ambao labda ushawaletaga kwa Yesu kwa ambako unasema?
Watu wangapi? Wengi tena sana. Sikumbuki ni wangapi, lakini ni wengi tena sana.
Labda unaweza ukatutajia hata mmoja ambao labda uliwahi kumuopoa ukamleta kwa Yesu nini?
Sasa sahau jina lake ni pale kote yani.
Wapo wengi lakini unasahau majina.
Yeah.
Sasa unasahauje jina mtu ambaye labda uliwahi kumuopoa ukamleta kwa Yesu, unamsahauje jina ndugu yangu? Sana kama watu watakuona muongo tu hapo.
Hapana, kuna muongo. Ya tumeshaleta watu wengi yani kanisani na wengine kuenda, sasa ndio hivyo.
Hivi ni kitu gani au ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo hapa kwa yani wewe kama wewe Rando J Rama?
Watu kunikera.
Kukukera.
Kunikera.
Kama vile kitu gani ambacho labda huwa kinakukera ama ni watu gani wanakukera na kwa staili gani ni kama hivyo?
Kwa staili gani?
Wanakukera hao watu.
Watu kusema sana kivile na watu hawaheshimu watu, sasa ndio hivyo yani ndio na changamoto.
Kwa hiyo ndio changamoto hizo. Kwa hiyo kuna wanakwaya ambao kidogo hawakuheshimu nini, wanakuongelea ongelea nini kama hivyo.
Hapana wengi sana, ni vidogo vidogo tu.
Vidogo vidogo.
Watu wadogo wadogo.
Sio wengi, vidogo vidogo. Oh. Sasa wewe unavyosikia wanakuongelea hivyo, ni hatua gani ambayo unaichukuaga labda ukisikia wanakuongelea hivyo?
Hatua gani? Mimi sichukua hatua yoyote ile na dharau kama wengine watu wengine wanadharau.
Hawakusikii watu wanataka kusikia huko.
Ndio hivyo.
Nasema hivi, ni hatua gani ambayo wewe huwaga unachukua ukiona labda watu wanakuongelea?
Hatua gani ambao wewe huwa unachukua ili labda kuambia watu na wakuelewe unasemaje labda?
Mimi si chukua hatua yoyote ile. Tunakaa kimya, tunanyamaza kila kitu, maana kwa sababu tunaongea na vinamalizika pale pale.
Kwa hiyo wewe huwa unakubaliana na matokeo yote. Wewe kama vile fundi engineer wa nani wa kwaya, wewe ndio fundi, wewe unamiliki vyombo.
Eh, mimi.
Oh. Na labda ni changamoto gani unakutana nazo kwenye kumiliki hivyo vyombo? Labda watu wanakusema, oh, huyu mtu anatuharibia, hafanyi kazi vizuri kama inavyotakiwa.
Hapana. Sababu changamoto ni aje? Anali kuna sauti mtu ange kutengeneza masauti sawa vile mtu ange kugusagusa watu kugusagusa
Yeah, ni kweli. Ndio. Kwa hiyo
tena sawa kivile.
wewe ni mmoja kati ya wanakwaya ambao tunakuona unaimba na unaimba vizuri, ila kuna watu wao wanakuongelea ile sio sauti yako, ni umeweka tu pale, yani wanakuweka kama kistati pale unakaa. Sasa wewe unaweza kutuambiaje wewe kama Rando J?
Hapana. Ile lakini sauti yangu ni sauti yangu, yaani Mungu maana tusema alinipatiaga sauti hii ya mzuri.
Mungu amekubariki.
Sasa ya alinibariki yani.
Aisee, ndugu yangu uko vizuri. Watu wengi wanakuongelea vibaya ndugu yangu. Watu wengi wanaongea wakiona mnatoa wimbo, watu wao wanaongea sauti ambayo imeongea hapa ama imeimba hapa, hii sio sauti ya Rando J.
Yeah.
Sauti ya Rando J tunaijua, yule anaitwa Kichwa Panzi, alafu kwa kuimba huwa anaimba iko different na jinsi gani beat iko. Yaani beat iko hivi, wewe unaimba tofauti sana. Sasa wewe hapo unaweza kutuambiaje? Maana mpaka sasa hivi na mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ndugu yangu. Mpaka sasa hivi nakuulizia hapo na nakazia hapo nashindwa kuelewa.
Maana sisi maana niko na mwalimu, unasikia mwalimu wangu ananifundisha vizuri, unasikia sasa ananifundisha nani kutengeneza sauti kwa vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Yeah. Ndio hivyo anakuwa.
Wewe unaimba sauti ya ngapi labda wewe?
Mimi naimba sauti ya tatu nadhani.
Sauti ya tatu.
Ya tatu.
Labda unaweza kuwapatia tu watu chorus moja ambayo unaijua wewe kama wewe Rando J.
Hapana.
Si natakiwa nawaonesha watu kile ambacho nakifanya ndugu yangu.
Hapana.
Eh?
Hapana. Ingine siku basi.
Oh, wewe ni mtu ambaye unaimba kwenye mic. Wewe ni mtu ambaye upo studio unaimba, yani uko vizuri.
Sasa ndio hivi, ingine siku basi tutaongea.
Unaona? Wewe si nyimbo ni nyingi ndugu yangu, unaweza ukaimba hata wimbo mmoja. Hivi watu wakisikia hivyo watakuona saa, huyu jamaa kumbe ni jau tu, hamna kitu.
Hapana, ingine siku basi na tutaimba.
Au sio? Neno moja basi kwa watazamaji ambao wanakutazama, shabiki zako na watu wengine wa MT Tiger TV ambao wanatazama MT Tiger TV.
Ingine siku. Ya
Wape neno moja ndugu yangu.
neno moja, mimi ninawashukuru tena sana kwa kakangu hapa kunitembelea.
Ndio.
Ya, na mwende kwenye Ushindi Kwaya kule utapata kibao kia mzuri tena sana. Na mwaka hii ni mwaka wetu, yani wa kutoa vibao kila fasi kila dakika. Ya mwende kule, mwende kwanza kusubscribe, kucomment kule. Ya, na kakangu hapa mwende kwa TV yako ndio nani?
MT Tiger TV.
MT Tiger TV.
Ndio.
Mwende kusubscribe kakangu, mshare na mcomment pale pale, vitu maki vitakuwa fresh na Mungu maki atambariki kwa hilo.
Ndio.
Yeah.
Eh bana, hapa nilikuwa na Rando J. Sasa hivi tunamaliza kipindi chetu. Ya. Tulikuwa kama hivi na tunamaliza kama hivi. Alpha OG, Alpha Maunyama. Yes. MT Tiger TV, usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kushare ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia video zetu. Yaani nikitoa kitu lazima unakipata. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ndugu yangu, kwa makini sana, pamoja sana. Niko na Rando J.
Aye.
Shout out kwako mazee.